أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Al Imran, tumefika part 37 aya 154. Kama tulivyozungumzia sabiqan, ino bado tuendelea na katika masail au katika ayat za tafsir ambapo tuzungumzia an ghazwat Uhud, vipi walivyokuwa na vipi walivyopinga raia Rasul alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa nau' min al-gham, gham yani kitu kikubwa kwenye nini moyo wa bin Adam, yani subhanallah, yani kama tulivyozungumzia ino mtu saa ingine utakuwa bkhair afya, huna lolote, maisha yako kuendelea uzuri, lakini waona dhiki, waona ghamu, huna ilaji ya kile kitu ulikuwa unacho. Wakwambia ile pia ino subhanallah, moja kwenye ibtilaa kutokana bin Adam, pengine umefanya lolote, umefanya dhambi lolote, umemasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan ibtilaat kuna anwa na ashad alibtilaa pia kadhalika katika hizo. Kwa hiyo jiona huna raha katika maisha yako, na una dhiki, una kila kitu na kila kitu mbele yako unacho, lakini ile dhiki haikumaliziki. Subhanallah. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala sema fi kitab al-aziz, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay' qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhim al-qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati as-sudur. Subhanallah. Sisi walivyokuwa wamepinga amri ya Rasul alayhi salam, wakateremka katika ile jabal kama tunavyozungumzia daiman, ikawa kuna vita vikubwa, wamekufa waliokufa, na mtume pia aliumizwa na yote hayo. Sasa kuna kikundi walijuta waliofanya vile, wamejuta majuto, yani kwa kuwa wameuliwa masahaba wao, wameuliwa wenzao, wamemtafuta gham kubwa mipata inno, kwa kuwa pia wamtafuta mtume, fikira yao ndo khalas, mtume pia kisha kufa. Anzan fa subhanallah, ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala baada alivyokuwa yote hayo yametokea na nini, akawapa baada algham, akawapa kidogo tumanina na sakina, ili huwa akawapa usingizi, kusinzia, mfahamu, mpaka wakapata usingizi kidogo. Akwambia hii noa min at-tamanina na sakina inda Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa ufupi tuseme we bin Adam sasa hivi una dhiki, au kwa ufupi subhanallah, umepata uchungu kusikia mtu wako mathalan kafa, au subhanallah, mfano na kupeni ino mtu una mtu wako mgonjwa, usiku na mchana uko katika ile hala, una dhiki, ukamwona yule mwenzio mwenye mgonjwa, au ukaona yule aliyokufa mathalan, mfano yani ile dhiki uliokuwa unayo yote na ghamu uliokuwa unayo yote, thumma baada dhalik Mwenyezi Mungu akakupa kidogo kiusingizi, akakupa tumanina na sakina, ukapumzika ukalala, ile wakwambia ni rahma inda Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Fa idhan baadhi yao walipata hiyo taifa, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nuasa, ba'da al-gham amanatan, yani Mwenyezi Mungu akateremshia aman na nuas, wakaanza kusinzia. Wengine wakwambia inno mpaka ilikuwa ile kusinzia kwao ya masefu yao ilikuwa mipanga yaanguka kwenye mkono ile, kwa kuwa subhanallah Mwenyezi Mungu akateremshia rahma hivyo. Lakini taifa nyingine katika wale wale waliokuwepo, ambapo wajifanya ni wao katika Uislamu, kumbe ilikuwa munafiqin, mfahamu. Wa taifatun qad ahammathum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya. Na baadhum wametokea nini, ilikuwa munafiqin. Hao munafiqin walikuwa bas kazi yao kucomplain au kwa kufupi kugomba na kusema sijui nini yaitwaje, na Mwenyezi Mungu akawajalia pia hivyo, akawapa nini yaitwaje, akawapa ile unakusudia ile gham kwenye moyo wao, haridhiki na kitu, yani almuhimu hawana raha. Na hao ndio walikuwa katika hali ya munafiqin, bima maana inna wao walifanya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inna wao mathalan ndo Waislamu na wako pamoja na yeye, na kikumbe aksi dhalik. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati sudur. Subhanallah, hawa walikuwa sema nini? Yani hawana dhanni nzuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lianna bin adam kuwa una husni dhanni billah. Yani tuseme we bin adam sasa una mtihani, lakini ule mtihani wako wahisi mzito sana kuhilika katika maisha yako, lakini ikiwa una husni dhanni billah na unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mathalan, na huku una dhanni nzuri billah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akuteremshia rahma na akuteremshia hali ya mushkila wako. Lesh? Lianno aham shay bin adam una yaqin na husni dhanni billah subhanahu wa ta'ala. Hii moja min alibadat, kuwa una husni dhanni billah hii moja min alibadat, na hii moja min alyaqin, na hii moja min aliman, innakum amin billah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, yani kuna baadhi al-umur binadam twasahau, na hizi ayati sasa hivi ndio mtakuja kufahamu. Sometimes sisi binadam tusema neno, kumbe Mwenyezi Mungu kishalijalia kishaliandika, almafrudh tusiseme yale maneno tukaingia ndani msingi wa nini ya wanifaq, au tukaingia msingi wa nini wa kufur. Subhanallah. Fa idhan walisema nini wao? Yadhunnuna billahi ghayra alhaq dhanna aljahiliya, yani wanadhanni, yani hawana husni dhann billah subhanahu wa ta'ala, wa dhann mbaya kabisa. Na dhanni gani? Wasema yaquluna hal lana min al-amri min shay, yani subhanallah, wauliza inno walau kana lana rai, yani hal lana, bima maana hal lana min al-amri min shay, yaquluna lam nastashir min mithl hadha al-amr min muqatalat kuffar, yani ingekuwa wao wamesikilizwa maneno yao isingewafika iliyowafika, lakini hakuna mtu aliyechukua rai yao. Yani kama wao waipinga rai ya Rasul alayhi salatu wassalam, yani washuk kwa amri ya Allah ya Rasul alayhi salatu wassalam, washuk kwa ile amri aliyochukua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha ndo kama mwambia, yani hii yote iliyotokea inno sababu ni wewe, kwa mfano bima maana ndo hivyo. Lesh? Lano hakuna mtu aliyosikia rai yao wao. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul innal amra kullahu lillah, wajibu waambie inna kulli al-amri lillah subhanahu wa ta'ala, hakuna amr ya wao. Inno hii Mwenyezi Mungu kajalia hii harbi imekwenda kwa namna hivyo, na amri imetoka kwa Rasul alayhi salam, kwa zile kaeni kwenye jabali kadha kadha, yote zile, wa innama huwa amr min inda Allah subhanahu wa ta'ala, inno kulli al-amri lillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa khairun fa khair nzeni Mwenyezi Mungu kajalia, na ikiwa kile kitu kilotokea basi muende mkajua pia kuna khairi yake, kuna mtihani wake na kuna sababu yake na kuna nini khairi ndani ya, kama wanavyosema watu kwenye nini tumbo la shari, sijui kuna fi batni al-shar kuna khair, kitu kama hivi bima maana. Fa idhan hii harb kweli watu wamekufa wengi, kweli Waislamu wamepata maafa makubwa yani, lakini ilikuwa ndani yake kuna mtihani, kuna khairi yake ndio ule mtihani. Subhanallah. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala amwambia qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Subhanallah, waambie kama kila amri inda Allah subhanahu wa ta'ala kullahu lillah subhanahu wa ta'ala, waficha katika nyoyo zao, katika anfusuhum, kujifanya wao pamoja na mtume, kumbe ni asli yao baadhi ya wengine walikuwa ni munafiqin. Nzen, na katika nafsi zao ya kuwasema nini? Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ingekuwa amechukua rai yetu basi tusingeuliwa hapa. Aya yaja majibu gani? Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Subhanallah. Asema waambie qul law kuntum fi buyutikum, hata ingekuwa mko majumbani kwenu, basi subhanallah, pia ingewajia mauti hapo hapo, inshallah, pengine mauti hata bilqatl nzen hapo hapo inshallah. Wewe kama hujaandikiwa kufa Kupigana ukafa katika vita, basi subhanallah, aweza taka kuingilia mtu jambazi la chochote akakuwa kama kifo chako cha kuuliwa mathalan. Subhanallah. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala ambia hata bima maana inno hata mkaa kwenye majumba ya nyumba yenu inshallah usiuliwe, lakini subhanallah kad yakun kama hivyo mtu kufa kwenye kitanda chako. Qul law kuntum fi buyutikum, inshallah mauti ya kujia binadam. Labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl illa madaji'ihim. Inshallah ingekuwa huko hapo hapo kwenye nyumbani kwako na kwenye kitanda chako, na wewe umejihisi kwa kwenye amani na nini, kumbe subhanallah akakujia Mwenyezi Mungu akakukadiria mauti yako akakujia kwenye nyumba yako, ya la hajakuja hajakuihmi nyumba yako wala chochote wala nifaqi yako la yahzanun. Hapo ya kujia mauti kun fayakun. Subhanallah. Hii yote katika wale waliokuwa wamepinga rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhawati wengine walikuwa sahih wana iman wakatubia ma baada dhalik, na sasa aya nyingine ndio tutakuja tutazungumzia wale waliokuwa mu'minin wakaona ile ghamu iliyowajia, thumma baada dhalik wakatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akaafu anhum. Ama waliokuwa munafiqin ndio Mwenyezi Mungu akajalia akateremsha hizi ayat akawajibu haya majibu, na aya ya tatu itakuja nafsi alhala katika mazungumzo alihumma wazungumzia nini kuhusu bado wako katika hala ya dhuhul, inno yale ile harbi yote iliyotokea na watu wote waliokufa, wakaona aya basi idhan sisi ingekuwa wamefatiza maneno yetu isingetokea yote haya. Fa idhan hapo su'dhan billah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha hizi ayati alkarima inno wajibiwe inno hata unapokuwa nyumbani kwako ingekujia mauti ya umelala kwenye kitanda chako umekufa, ya ingekujia mtu yote akakuwa kama umeandikiwa mauti yako akuuliwa, wa hakadha subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati suduri akhawati, inno ajua wameficha nini kwenye nyoyo zao. Idhan Mwenyezi Mungu ajua alikuwa muumini wa kweli na ajua alikuwa yule anajifanya yeye ni muumini kumbe ni munafiq kwenye moyo wake. Wa subhanallah rabbil alamin ajua kila binadamu anachokimiliki na anachokidhamiri katika nyoyo yake. Thumma rabbil alamin asema innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Subhanallah. Innal ladhina tawallaw alikuwa wamekimbia, ili huwa tawallaw huwa farru minkum ayuha almu'minun, walikuwa wamekimbia kuhusu hawaja, walikuwa mbali na ile vita, walikuwa kwanza wamekimbilia ile ghanima yale mali, walakini walivyoona sasa jeshi laja, wengine waliokufa wamekufa, wengine waliweza kupanda jabal nini Uhud kukimbia, wamekimbia. Lakini ilikuwa sababu yake nini? Ash-shaytan yawma annama istadrajahum, yani shaytan walikuwa ndio sababu kuwa katika ile hala. Subhanallah, tara shaytan amshika bin adam yote inshallah, hata alikuwa vipi mu'min, subhanallah, kwenda ikawa sangine mtu kafariza amri ya shaytan, subhanallah. Fa idhan Mwenyezi Mungu kawajua kama wale sababu yao kufanya vile baadhi hawa fia ya mu'minin ilikuwa sababu ni shaitan kawastadrij, shaitan kawaingiza hofu kwenye nyoyo zao, ndio maana wakakimbia kwa amri, wakakhalifa amri Rasul alayhi salatu wasalam, lianna Rasul maskini alikuambia msikimbie, njooni ili wapate walivyoshateremka ndio khalas yani, fa idhan njooni tugokibeni sisi na wao uso kwa uso tupigane. Fa idhan wakakimbia, wakabakia waliobakia pale, wakauliwa waliouliwa, wakaumia walioumia, subhanallah. Asa wale waliokuwa awaita ili wapate kusaidiana kupigana, lakini shetani akawaingiza kwenye nyoyo zao nini? Woga wa kile vita, wakakhalif amri Rasul alayhi salatu wassalam. Lakini Rabbil Alamin kajua kama hapo nini ni shetani kawachezea nyoyo zao, kawachezea kwa hofu waliokuwa nayo pale, kawatia ile hofu, lakini wao walikuwa na iman fi qulubuhum, wakajuta majuto yote yale, wakastaghfir lillah subhanahu wa ta'ala, lianna Rabbil Alamin awajua kama hawa kwenye nyoyo zao kweli mu'minin, na awajua kitu kilofanyisha hivyo, wakakimbia pale. Nilikuwa woga, sio katika wale fia waliokuwa munafiqin, la, wa hawa katika wale waliokuwa mu'mini kweli, wakastaghfir, waka Omba maghfira na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbil alamin kawasamih, walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Kawasamih makosa yao, kawasamih kwa yote aliyofanya, ila waliokuwa nini munafiqin, ndio Mwenyezi Mungu akajalia hajawasameh kwa ajili kulikuwa dhamiri katika nyoyo zao nifaq. Ama walikuwa kweli mu'minin, ama hao Mwenyezi Mungu akajalia wakatubu, akawapa muhla ya kutubu kwa ajili walikuwa iman, wana iman, lakini shetani kawastadrij. Ama almunafiqin la, Allah subhanahu wa ta'ala amjua nani munafiq na amjua nani alikuwa muumini wa kweli. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna jami'an min almu'minin alhaqa. Ya Rabu, tumwabudu kwa mujibu anavyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufatize awamir zake na awamir za Rasul alayhi salatu wassalam. Fa idhan alaya inayokuja sema ya ayuha alladhina amanu la takunu. Ona hii aya mwanzo wake imesema nini? Ya ayuha alladhina amanu. Hajasema ya ayuha almuslimin mathalan, hajasema ya ayuha alkuffar, au akasema ya ayuha alladhina amanu la takunu kalladhina kafaru, la takunu kalladhina nini kafaru waqalu liikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wama qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumitu wallahu bima ta'maluna basir. Akhawati alazizat, hii aya akhawati, kwa ufupi ni aya zote zile tulizosoma, lakini hii aya labuddi tujisimamie msimamio wa kweli sisi binadamu tunapokosea. Makosa tunakosea tusema nini? Tuseme ukasikia mathalan mtu kafa, wasema nini? Sema alikuwa na maradhi tuseme ya moyo mfano, au alikuwa na maradhi ya kensa, au ni mgonjwa kwa ufupi, alikuwa mbishi yule. Tizama, alikuwa hata kwenda hospitali, hata kufanyiwa matibabu. Tizama vipi Mwenyezi Mungu kajalia kafa na yale maradhi alikuwa nayo. Alikuwa mbishi kwenda hospitali, mbishi kula dawa. Nzen habibati, akhawati, yanapokuja mauti yamekuja sio kwa kuwa wewe mbishi au wewe hujataka ilaji au wewe umetaka, la la la. Wewe wangapi waliokuwa waumwa wamekwenda na ilaji wamekufa, na wangapi waliokuwa waumwa na hajakuja time yao wamekuja kufa baadaye, swale maradhi yalikuwa wamekufa mambo na maradhi mengine au na kitu kingine kabisa tamaman. Na subhanallah akhawati, ikiwa tutasema hivyo tutakuwa kalladhina kafaru. Tuzungumzie mwanzo Mwenyezi Mungu asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru waqalu liikhwanihim. Ikhwanihim nini? Walikuwa ahli nifaq na raib, ahli nifaq washukuk, walikuwa shuku kwa kila kitu, na munafiqin. Waambia wenzao nzen walikuwa wametoka kwenye tijara mathalan au kwenye jihad, mfahamu, wakafa huko huko walipokwenda, wasema nini? Waqalu liikhwanihim idha darabu fil ardh, darabu yani kimaisha, sawa ni maisha ya jihad ya tijara, au umesafiri subhanallah popote, au subhanallah umekwenda umesafiri kijihad vyote, umekufa. Walikuwa sema nini? Walikuwa wamekufuru. Inna alladhina kafaru, tusiingie kalladhina kafaru hapa, walikuwa wamekufuru na walikuwa munafiqin. Waqalu liikhwanihim idha darabu fil ardh au kanu ghuzzan. Ghuzzan maana yake ikiwa kwenye jihad, darabu fil ardh yani kwenye kimaisha ile tijara mathalan au mapetembezi, au kanu ghuzzan law kanu, au ikiwa mathalan kwenye jihad, law kanu indana, ingekuwa wako pamoja na sie, ma matu wama kutilu, ingekuwa wako pamoja na sie wasingekufa wala wasingeuliwa. Yani bima maana ma matu wama kutilu, yani ikiwa yule mtu alikwenda kitijara, ingekuwa hajakwenda jamani, huyu safari hajasafiri pahali fulani, nzeni ingekuwa huku. Subhanallah, tizama mauti yamemjia wapi? Yote kwa ubishi wake. Tumemwambia sisi asisafiri, asende, kenda. Ingekuwa hapa pengine hata singefika mambo yote haya. Hayasemwi haya maneno. Fa idha nikiwa tutasema maneno kama haya tugoka nini? Kalladhina kafaru. Na nani kalladhina kafaru? Alla wa hum almunafiqin. Nzen Au subhanallah, mtu kwenda jihad fi sabilillah nini kafa huko, ukasema tizama, ingekuwa hajakwenda kwenye jihad kajitafutia mwenyewe, kitu gani kilompeleka, yamhusu nini kuingilia vita, si vita vyao? Subhanallah, haya mambo hayasemwa akhawati, yasemwa. Nzen subhanallah akhawati, kuna taban sisi twajua wenzetu waliokuwa wanaokwenda nje, wengine maskini wa usafiri wakapata maafa wakafa, wengine wakapata mathalan mambo ya zilzali wakaumia na nini, yasema maneno kama haya. Nzen subhanallah, kabla ya muda, nasal Allah yarhamu aljami', nyinyi nyote mwajua taban kuna mke na mume walikwenda zao Turkia, wamekufa huko. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kajalia kifo chao huko, lakini nyuma ya watu walivyosikia wameombea rahma na maghfira na kila kitu, lakini bjad bi amana ilikuwa maudhu sana sana, watu ime affect kwenye moyo wao, lano yani sana imewahuzunisha yani, kwa kuwa mke na mume time moja wamekufa maskini. Lakini kuna watu walikuwa sema nini, wasema jamani, hii mambo kusafiri mtu mke na mume msisafiri bwana, bora musafiri kigroup. Subhanallah, sangine inaweza kuwa mtu umesafiri kigroup kamil mkafa nyote, lano mmeandikiwa mauti yenu mufe nyote. Subhanallah ya akhawati, kuna mambo kwenye qadar la biyadi wala biyadik, sio kwa mkono wangu wala kwa mkono wenu wala kwa mkono mtu yoyote. Nzen maradhi huwezi kumpa shifa mwenzio kwenye yadi Rahman, mauti huwezi wewe kuyakamata biyadi Allah subhanahu wa ta'ala. Nzen na ikaja tamu yake, wamtizama mwenzio mbele yako atoka roho, huna kuizuia ile roho. Faidhan haya mambo tusiingie tukakufuru akhawati. Ya ayuha alladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu liikhwanihim idha darabu fil ardi darabu fil ardi, yumkini mtu katoka tijara au mtu kasafiri au subhanallah mauti akakujia. Subhanallah, pengine ingekuwa mtu hujaandikiwa kufa pahali fulani, umeandikiwa pahali fulani. Wajua kitu kimoja tu sisi tukiombe inda Allah subhanahu wa ta'ala, hatujijui katika ardhi gani tutakufa ya akhawati. Nzen, lakini Mwenyezi Mungu atupa dua tuombe innu Mwenyezi Mungu atustiri kwenye mauti yetu. Allahumma sturna fawqa al-ard wa tahta al-ard wa yawma al-ard alayk. Tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri tunapokufa popote, tugoke kwenye stara yetu sisi wanawake hasatan, na nguo zetu za stara. Nzen, subhanallah, tumwombe Mwenyezi Mungu atuchukue husni al-khatima, ikiwa kwenye nchi yako au nchi ya mwenzio, lakini bihusni al-khatima, na wewe umehitimisha khitma yako ili huwa khitma njema, ambapo khitma ilikuwa nini, uko kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio watu wanavyokusudia husni al-khatima inna umekufa wasoma Qur'an au wasujudu wa nini, hiyo taban la shak mtu aitamani. Nzen, lakini husni al-khatima inna ufe wewe bado katika nini, thabati bila ilaha illa Allah, bikalimatu la ilaha illa Allah, innak thabita, la wewe hujatoka ukagauka ni katika nini Athens walikuwa manake mulhidin, ya inna au umetoka umekuwa katika watu walikuwa sio kwenye dini okay, la umekufa bila ilaha illa Allah, innak Mwenyezi Mungu kuthabbit bihadhihi alkalima, innak umekufa na wewe bado mu'mina. Sio sharti umekufa wewe watoka uko msikitini au umekufa subhanallah. Yani mfano bima maana hapa tukazungumzia, utasikia daima na watu wengi wasema ya Rabbi, naomba niende zangu la umra nife kule kule. Tara si lazima wewe ufe kule la umra, maana mtu through aende zako peponi. La, wale wote waliokufa pale mnaona wanaosaliwa, kila mmoja biamalo. Limadha nikakwambia ni hivyo, wengine wamekwenda liajili sahih ibada Allah subhanahu wa ta'ala, pengine wengine wamekwenda kwa ajili wapate kuiba, pengine wamekwenda kwa ajili yani mambo mengi tara pale yatokea akhawati. Fa idhan sio yoyote aliyokufa pale inamaanisha ndio moja kwa moja atakuingia peponi. Ha, mashaallah tabaraka rahman, kafa kwenye masjidi nini yatwaje, kwenye Alkaaba, kwenye nini? Abadan ya akhawati, ufe kwenye Alkaaba, ufe kwenye Ramadhani, ufe kwenye wakati wowote, ain kan buyukun, imanik fi qalbik, Rabbi ndio anaojua, wa a'malik, a'malik popote unapokuwa, a'malik ndio kuhukumu wewe bin adam min ahli aljanna wala min ahli salah wala min ahli an-nar wala min ahli at-talihin wala ghairu salihin, sio pahali ulipokufa. Ay naam, Hakuna mtu alikuwa hataki kufa na yasoma Qur-an. Hakuna mtu alikuwa hataki kufa na yakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu alikuwa hataki kufa na yeye katika dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini madhumuni ya mazungumzo yangu inomsikie, msisikie mtu kaanguka jamani chooni. Mwenyezi Mungu usinijalie kufa chooni jamani. Hamujui nyie, yule mtu kafa lakini ana iman, Mwenyezi Mungu kamjalia ndio mauti yake imekuwa pale. Lakini subhanallah, au walokufa kwenye hawadith, wanaokufa kwenye accident kila siku, hal utasema ndio wale sio katika ahli almu'minin? Fa idhan al-iman wan-nifaq wal-ghair muslim, mwenyewe Mwenyezi Mungu anaojua. Nzen fa idhan akhawati alazizat, mnaposikia sawa ni mtu wenu, sawa ni mtu wa mbali, sawa si jamaa yenu, sawa jirani yenu, mkaletewa habari jamani kuna mtu kafa, moja kwa moja semeni inna lillah wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Katufundisha mwenyewe Mwenyezi Mungu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, katufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ajirna fi musibatana, nzen katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idhan kwa nini tusichukue? Na Mtume kasema, Mwenyezi Mungu nimekuachieni vitu viwili, kitabu Allah wa sunnati, mkafuata hamtapotea kabisa. Fa idhan tusipotee akhawati, tukapotea kwenye maneno yatutia kwenye kufur. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala kajalia nini kwa maneno aliyosema, liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Kwa yale mazungumzo yao yaliokuwa hayana msingi na si mazuri, Mwenyezi Mungu kazidishia hasra, kazidishia nini? Huzuni katika nyoyo zao na hasra. Hasra nyinyi mwenyewe ndo hasra nini? Hasra bima maana nikaifikisha kwa nini ile ni hasira katika nufusi zao. Lianna kwa ajili ya nini? Lianna maneno anayosema sio maneno yaliq bijalalillah subhanahu wa ta'ala, sio maneno yanahitajia binadamu kusema. Kaanna wao waimiliki mauti kwenye mkono wao, abadan. Almaut idha ata yati baghta, yati nini? Baghta. Qul araaytakum in atakum Allah, qul araaytakum in atakum adhabu Allahi baghtatan aw jahratan hal yulaku illa alqawmu adh-dhalimun. Baghtatan, yakaja maut baghta, la yataqaddam wala yataakhar. Subhanallah. Na kuna mifano mingi akhawati, wangapi tumefiwa na watu wetu mbele ya macho yetu, hatuna twaona wenzetu waumwa mbele yetu, waumwa, umeshikilia basi subiri, umeshikilia kumwambia soma aya fulani, umeshikilia. Almaut na alamu almaut, wama adraka ma alamu almaut la ya'lamuha illa liko limeshamfika aliko kwenye njia ya haki. Twaumia tukaona vile, walakin laysa lana la hawla wala quwwa, la hatuwezi kumzuia maradhi yake wala hatuwezi kumzuia sakarati almaut. Faidhan tusikufuru akhawati, tukasema waqalu liikhwanihim idha darabu fi lardi au kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wama qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Hasra. Ukasema hivyo akhawati, Mwenyezi Mungu atakuzidisha dhiq, utaona zaidi uchungu, itakuwa hakuna tena sabr. Utajiuliza, mimi kwa nini hivi? Kumbe pale lilipotokea lile neno umeshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik rabbil alamin akuzidisha hasra na hasra kwenye kalbi yako. Kwa nini tusitaalam bima amarana Allah, tusimwombe Allah subhanahu wa ta'ala subra, tuombe subra fil ibtilaat, tuombe subra inna tunapata mambo kama hayo ala tul. Ala fikra akhawati, sio kwenye kufa tu, kwenye ibtilaat yoyote ala tul mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, ala tul mdhukuru rabbil alamin, lano yeye ndo atakukhafif. Ama ikiwa utakwenda kwenye kufur, fulani kanifanyia hivi, fulani ingekuwa, Mwenyezi Mungu akuzidisha hasra na ghadhab na kalbi kuona subhanallah hakuna faraj. Walakin ukapata madhila yoyote ukaitajihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, sawa ikiwa marad, sawa ikiwa mauti, sawa ikiwa tashattut ya family, sawa ikiwa mtu akupiga Maneno akuudhi kwa maneno, sawaan maneno yenyewe yani ni qadhfu, mtu kwa kutupia maneno hujafanya, vitendo hujafanya, yote hayo ukatijah lillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akukhafif, atakujalia amanatan nuasa, sakina wa tumanina. Ama ukaingia kwenye kufur, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala atakujia liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Fa idhan sisi hatutaki kuwa kwenye hasra fi qulubina, tutaka tuwe katika wale almu'minina haqqan. Na Rabbil Alamin asema hapo, wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Idhan huwa yeye ndio muhyi, yeye ndio mumit, na mnachokifanya yeye ndio absir, yeye ndio anaona nani almu'min alhaq wa nani almunafiq. Subhanallah akhawati, aya adhima adhima adhima, kuna kufuru adhima tunasema adhima, tukasikia misukosuko ala tul, tunasema tizama fulani hivi na hivi, fulani ingekuwa haja kwenda, fulani kama hivi, wa hakadha. Faidhan akhawati, hii aya la takunu kalladhina kafaru, na imeanzia nini? Ya ayuha alladhina amanu, yani anti wa ana wa ayin kana lakuwa ka mu'min Allah subhanahu wa ta'ala haq al-iman, msikufuru, la takunu kalladhina kafaru. Kuna akthar min kidhia akhawati, Mwenyezi Mungu atufundisha, Mwenyezi Mungu atuambia msiwe kama fulani na allan, kuweni katika imankum alqawi, wallahu bima ta'maluna basir. Basir ikiwa mu'min haqiqi, na basir ikiwa wewe si mu'min haqiqi, basir ikiwa wewe ni mu'min, basir ikiwa wewe munafiq. Wallahu basir fi kulli shay. ونسأل الله العفو والعافية جميعا يا رب. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. أيها المؤمنون, ikiwa mtakufa fi sabilillah au mmekufa kwenye kitanda chenu, lakini na nyie mwaitaka nasr Allah subhanahu wa ta'ala. Yani akhawati, kuna watu wanaokufa na kupigana fi sabilillah na kuna watu wanaokufa kwenye vitanda vyao nzen, lakini kwenye nia zenu mwenzenu mwalala nini? Nia sadiqa safia kwa nusra dini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaniambia Rauhia, tufahamishe hapo vipi? Nitakufahamisha kwa mambo yanayotokea sasa hivi. Sisi hapa sasa hivi akhawati, tuko kwenye nchi zetu, twalala tukamka tukala, lakini ikiwa wewe walala una uchungu kwa wenzetu wanaotokea kule pande za Palestine, pande za Suria, pande za wapi, watu waliokuwa wapigwa vita, wa hasatan tukazungumzia Palestine waliohuwa katika Masjid al-Aqsa wanaopata madhila kwa Mayahudi. Nzen, ikiwa kile kitu kiko kwenye nyoyo yetu, twaitaka kuensur dini Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka kuensur ili huwa nini? Ili huwa Masjid al-Aqsa wa Palestine irudi kwetu. Nzen, fa idhan umelala una kitu kwenye nusrat dini Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe atabiriwa min almujahidin ya akhawati. Unapokufa umekufa kwenye nusrat dini Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu yaghfiru dhunubakum wa yazid thawabakum wa yarfa darajatukum wa hadha huwa alfawz alazim an intadhar bin adam huwa an-na'im al-muqim اللي هو nini? Jannat Allah subhanahu wa ta'ala. Faidhan akhawati, kama huna njia ya kwenda kupigana fi sabilillah wa ala kalimatuhu, lakini twaweza kufa sisi kwenye firashna, lakini hizi nyoyo zetu zitaallaq binasr dinillah. Nasr dinillah kad yakun kwa mtu moyo wako uko dhidi na wale Mayahudi mathalan, wawachukia, wataka unsur nini ule huwa dini ya Mwenyezi Mungu na ansur ikhwanik, lakini huna njia kwenda huko, fa alayka biddua nasra dini Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe umeona kitu huwa munkar ukakizungumzia nini, ukakifanyia ile huwa almaruf, ukainha ile munkar ukainha, hiyo nasra dini Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan wewe ugeuke katika moyo wako una nusrat dini lillah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala sema wala in qutiltum fi sabilillah au muttum, popote mnapokufa, sawa kitandani kwenu, sawa popote, lakini wewe moyo wako mutaalliq binasr dinillah, mutaalliq bihubbillah, mutaalliq bidinillah, mutaalliq katika moyo wako, ya Rabbi insurni wansur ya Rabbi jamii almuslimin. Subhanallah. Fallahu, tizama subhanallah, Fallahu nini au mutum la maghfiratun min Allah, yani wapata maghfira min Allah kwa ajili hu moyo wako uko pamoja na Allah, na hu moyo wako uko nasra dini Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Ukaona kosa, kama huwezi kulistamka, kama huwezi kulikataza kwa mdomo, aqali shay adhafa al-iman, kwa moyo wako ukereke, uone uchungu kwa ile jambo linatokea kama anatokea sasa hivi. Nasal Allah al-afwa wal afia. Ramadhan si Ramadhan kwa baadhi ya watu wengine. Nzeni uende zako madukani, waona mtu full makeup, kavaa nguo, nywele wazi, kila kitu, kaino si Ramadhan. Aina makhafati llah wa khashyati llah? Umejiumba nafsi yako wewe, umeumbwa nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kakupa dunia nasibaka min ad-dunya, hajakupa dunia upate kumkufuru na umaasi. Fatizama rahmat rabbil alamin, madhali moyo wako mutaallaq billah, basi hata unapokufa inshallah fi frashik, fa idhan la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Bima madha? Khairun bima yajma'una min ad-dunya. Mwajma' ad-dunya wa hadha ad-dunya la yanfa', faniya. Akhawati azizati habibati, Ramadhan yatuita liajli al-maghfira wat-tauba war-rahma. Na sasa hivi ndio kwanza watu wenda wazi kaino hayuko Mungu katika hii dunia, kaino mtu kajiumba nafsi yake, na kila siku wasikia mtu kafa faj'a. Mimi nauliza nafsi yangu, wako wapi ikhwanuna, wako wapi abauna, wako wapi azwajuna? Wakaacha wake zao wenda wazi, wakaacha wake zao wako katika hala tabarruj. Ya jamaa, ya akhawati, ya azizati, ya ikhwani, ya akhawati, ya kulli nnas, ya rabbi mahsubin, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Almushkila wakasema uiddat lilkafirin, fikra yao ni makufar, kumbe hajui kama mimi na wewe na kila mtu yoyote. Aina rijaluna, wako wapi wanaume? Wako wapi mababa wakaachia watoto wao vile na wake zao? Wako wapi ndugu alikuwa hana ghira na ndugu yake au na mamake? Aina almuslimin, fa aina itakuja nasr? Haiji nasr ikiwa sisi tuko ghaflanin, na kila mmoja muhasab. Baba muhasab kwa mke na watoto wake, ndugu muhasab kwa mamake na watoto ndugu zake, mume muhasab kwa mkewe na watoto wake. Aina rijal, aina rijaluna? Tunayaona, tunaona nafsia tuumia hakikatan, yani twende zetu sangine kununua kitu basita, tuaona nahar Ramadhan, mtu pamoja na mkewe, mtu pamoja na mtoto wake, kaina ma nahar Ramadhan. Aina makhafati llah wa khashyatuh? Akhalaqti nafsik ya akhi? Faidhan akhawati, ikiwa mtu akasema mimi namuamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-iman, imanu Allah subhanahu wa ta'ala, nzen, ikiwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan la buddu fatize analotuamrisha rabbil alamin. Ramadhan ayaman ma'dudat, ayaman ma'dudat, ayaman, kama umepotea katika miezi yote, ayaman huwa ayamu al-maghfira, omba rabbi ighfirli. Umepotea huna njia kwenda hidaya, rabbi hidini biqalbik, qalbin yaqin wa qalbin salih. Ya rabbi inni abduka dhaif, ya inni abduka dhalil, la uhsinu tadbir, ya Allah dabbir li amri, ya rabbi, ya rabbi ihdini ila siratika almustaqim, nimepotea ya Allah nihidi, ya rabbi ighfir li, lianno ya rabbi madhambi yangu mengi. Ombeni, hadha huwa alwaqt, na bado hatujamaliza ashar alawakhir. Ya ashar alawakhir hizi neema kubwa, sio mtu aenda waza kila kitu akujia, ukhti nakuomba sana yako niombee Mwenyezi Mungu anihidi. Naam, niko tayari kukuombea, lakini na wewe jiombee nafsi yako, lianno wewe ndio unajijua nafsi yako umefanya madhambi gani. Fa idhan likatoka itatoka min qalbik. Rabbil alamin qarib, ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Inshallah nisikoka nimekosea aya ya Rabbi Karim. Subhanallah. Faidhan akhawati, sisi tunataka nini? Kitu gani tunachokitaka kwenye dunia? Mpaka sasa hivi binadamu wajiuliza kitu gani tunataka kwenye dunia, au dunia gani? Dunia gani hii tulikuwa sisi twaikimbilia? Subhanallah. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, la'allahum yarshudun, la'allahum yarshudun. Akhawati, asal Allah li wa lakum alhidayah ila sirat almustaqim. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yafu anna katika hadhi ayamu almubarak. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an ya'tiqna min an-niran. Allahumma a'tiqna min an-niran. Allahumma a'tiqna min an-niran. Allahumma a'tiqna min an-niran. Allahumma a'tiqna min an-niran ya Rabb. Nahnu wa aba'ana wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina wa man kana lahu haqqun alayna ya Allah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ya Rabbi karim اغفر لنا زلاتنا واغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا رب يا كريم اغفر لنا فيما مضى من عمرنا وبارك لنا فيما تبقى من هذا العمر يا الله في طاعتك يا الله كريم. اللهم قونا ما تبقى يا الله في هذا الشهر الكريم في طاعتك، وقربنا إليك بالطاعات، واملأ قلوبنا بحبك وشوقا إليك وقربا إليك وحب نبيك محمد عليه الصلاة والسلام، واجعل حبك حب نبيك محمد في قلوبنا حب إلينا من كل شيء في الدنيا. اللهم يا رب ارزقنا بعمل يقربني إليك ويقربنا إلى حبك ورضاك عنا. أخواتي العزيزات، هذا درس اليوم، وأسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق لي ولكم والتيسير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.